Vipi?
Sawa.
Wapi?
Hata sijui naelekea wapi. Nazunguka zunguka tu hata sijui naenda wapi.
Ile issue vipi?
Ishu gani?
Umesahau wewe.
Wewe na bado na hilo hilo?
Sasa nyumba ninalipi tena lingine?
Labda ufuate kile nilichozungumza ndio muhimu kufuata.
Sasa mimi nakuja nyumbani kwenu sijakuelewa vizuri.
Nilishakwambia bwana, ukinihitaji mzee, sio wewe, mzee wako, manake wazazi wako au mshenga wako unamwona huyu wa maana mwenye akili zake timamu, ndio hivyo nakuja namleta nakuja. Basi simple tu. Kuliko kwenda kila siku kusimamishana hivi vichochoroni, mimi sipendi.
Hebu jaribu kufikiria mara mbili mbili basi.
Basi tutazungumza. Naomba unifikishe hapo mbele.
Wapi?
Naenda hapo kwenye nani, kwenye mananasi pale ndio napo.
Nilikuuliza unaenda wapi ukaniambia nipo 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 tipo tu. Wewe na una mambo.
Hata si ndio nimepata jibu sasa hivi kwamba niende wapi?
Una mambo mengi.
Au hutaki nipande pikipiki lako?
Hapana. Safiri?
Hapana.
Nini?
Kana kufananisha.
Na nani?
Kuna mkaka mmoja hivi nakufananisha naye.
Nani wewe?
Kuna mkaka mmoja hivi.
Sasa mkaka na vifungo wapi na wapi?
Hamna.
Vipi mbona sikuelewi?
Kwani unaishi na mtu?
Kuishi kwangu na mke wako kuhusu.
Basi naomba namba.
Na bangu ya nini?
Namba kidogo.
Unahitaji usafiri au shida yako ni nini? Ulivyonisimamisha mimi nikajua labda mteja anataka usafiri.
Si naomba namba yako, unaweza siku labda nika.
Na okay, andika. 0652.
Asante. Kinanga wangu huyo. Hello. Niambie. Safi. Niko nyumbani. Ah, poa. Sawa. Karibu Kinanga.
Asante, vipi mzima?
Mzima za huko?
Kwema kabisa, sijui wewe.
Safi, karibu, hapa ndo kwetu.
Ndio.
Sema hapa mimi naishi na dada yangu. Kwa saizi kaenda kwenye mizunguko yake huko.
Ndio, ndio.
Kwa muda si mrefu anaweza akarudi. Kwa hiyo yani dada yangu yani kiufupi ni mkali sana.
We.
Kwa hiyo yani kwanza cha kwanza alishawahi kuniambiaga kwamba nikipata mtu yani nisiwe ile vichochoroni vichochoroni, kama ananipenda kweli basi yeye ana shida na kingine zaidi apendage yani mvuta bange, muuni muuni yani hivyo.
Ndio. Ndio, ndio, ndio. Ndio. Masharo masharo.
Kwa hiyo yeye hapendagi vitu hivyo.
Hilo ndo shaka. Umepata mtu sahihi. Kwa sababu mimi mwenyewe ni mtu mwenye misimamo vile vile. Na lengo langu mimi sio kukuchezea. Lengo langu kupata mtu ambaye tajenga naye familia, unizalie watoto wakuite mama na mimi waniite baba. Tuwe familia moja.
Sawa Kinanga. Kingine tunakutana huko sehemu nyingi sana, mpaka leo nimekuleta hapa nyumbani tena kwa siri.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nitarajie nini kutoka kwako?
Kwa kuwa haya masuala nimeyaweka kwenye mpangilio na niko serious na wewe, nataka tuwe mke na mume. Kwa hiyo kwa kuwa wewe una wazazi, siwezi nikakuchukua moja kwa moja nikupeleka nyumbani. Hata nyumbani pia hawatanifikiria vizuri. Kwa lazima nifuate taratibu zinazotakiwa kwa mila zetu hapa Tanzania. Kwa Kwa hiyo nitatafuta mshenga, nitatuma barua kwenu, nitajulikana kwenu na utajulikana kwetu, kila kitu kitaenda sawa. Lakini kabla sijafikia huko, kuna kitu nataka tufanye.
Kitu gani tena?
Unajua Viki, hakuna mtu ulioanzia kwenye matawi. Lazima uanze na shina.
Ndio.
Hapa siongelei mti, lakini namaanisha kila kitu kinaanza mwanzo. Kwa kuwa mimi naye somo la kwanza la kukutana, tushakutana sana huko nje ya hapa. Tushawasiliana sana, tushakutana mara nyingi sana. Lakini hujafika nyumbani kwangu. Nataka leo kupajua nyumbani kwangu. Sio kwa wazazi. Nyumbani kwangu napoishi mimi.
Mbona nitia majaribu?
Majaribu ya nini tena Viki? Eh? Kwani kuna nini?
Dada.
Kulikoni?
Surprise.
Surprise?
Eh.
Surprise gani? Kwanza alokuelekeza hapa nyumbani kwangu nani?
Unajua tuna mtu akitafuta tena. Mtu anahitaji, mimi nahitaji.
Mbona una wasiwasi kwani?
Hamna.
Ehe.
Hamna surprise. Tafuta kote huko.
Utafuta. Tuliongea nini wakati tunakutana wewe? Ulikwambia uje wewe au nilimwambia je?
Ndio maana nilikwambia surprise. Siwezi nikafanya surprise hapa akaja mzazi hapa. Ndio maana nimekuja mwenyewe.
Sikiliza nikwambie. Haya mambo ya kiuni mimi ndio siyataki. Umenielewa? Hapa nyumbani mimi naishi na mdogo wangu. Kila siku nazozana naye kuhusiana na masuala hayo, sipendi mambo ya kiuniuni kuja na wanaume kiolela olela, sawa?
Hajaniona lakini.
Tatizo sio kuonekana. Tatizo heshima. Maana hata kinona nimesimama na hapa sio tabia nzuri kwa upande wangu. Dada,